Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. PUTIN amesema ni dhahiri kwamba mapigano na vikosi vya uhasama nchini Ukraine ni jambo lisiloepukika. Rais wa Urusi Vladimir PUTIN siku ya Jumatano alisema mapigano na vikosi vya uhasama nchini Ukraine ni jambo lisiloepukika, na nikimnukuu anasema ilionekana dhahiri kwamba mapigano na vikosi hivyo, ikiwa ni pamoja na Ukraine, hayawezi kuepukika. Swali lilikuwa ni lini tu lingetokea, alisema katika mkutano wa mwaka wa Wizara ya Ulinzi. PUTIN alisema operesheni za kijeshi siku zote huenda sambamba na majanga na hasara. Anasema tunaelewa hilo vizuri, tunatambua hilo, lakini kwa sababu ni jambo lisiloepukika, bora leo kuliko kesho. PUTIN pia alileta mada ya udhihirisho wa unazi mamboleo na ufashisti nchini Ukraine, na mkuu huyo wa nchi alisema Urusi pia inazo, lakini serikali inawakandamiza. Kila nchi ina wazalendo na tutafanya hivyo, lakini tunapambana na udhihirisho wa unazi mamboleo na ufashisti. Hatuwapandishi kwenye cheo cha sera kitaifa, lakini huko Ukraine wanafanya hivyo. Kila mtu anajifanya hajaliona hilo. Utaifa unaweza kuonekana kuwa jambo zuri, wanapigania maslahi ya kitaifa na hakuna anayegundua kuwa inafanywa kwa msingi wa itikadi ya kifashisti ya wanazi mamboleo. Watu hutembea na swatika katikati mwa miji mikubwa pamoja na mji mkuu, na inaweza kuonekana hivyo ndivyo kila mtu anavyotaka, rais alisema. Ni sawa na jinsi mwanzoni mwa miaka 2000 walivyotumia magaidi wa kimataifa kupigana na Urusi, na hawakutoa pole pole kwa tabia mbaya kwamba alikuwa gaidi, gaidi anayetambuliwa kimataifa, kwa sababu waliitumia kupigana na Urusi. Hapa sawa, wanazi mamboleo wanatumika kupigana na Urusi na hawatoi akili kwamba watu hawa ni wanazi mamboleo. Jambo kuu ni kwamba wanapigana na Urusi, lakini tunajali. Vile vile PUTIN alisifu ujasiri, nguvu ya askari wa Urusi katika eneo maalum la operation. Alisisitiza kwamba wanajeshi wa Urusi wanafanya kazi kwa ujasiri na kwa uthabiti katika eneo la operation maalum ya kijeshi. Nikimnukuu anasema, napenda kuwashukuru tena wote wanaotekeleza wajibu wao katika majukumu yao. Na washukuru wafanyakazi wa vifaru, majini, wapiganaji wa mizinga, waendesha migodi, waendeshaji wa mawasiliano, marubani, vikosi maalum na askari wa ulinzi wa anga, mabaharia, waandishi wa topografia ya jeshi, wataalamu wa vitengo vya usaidizi wa vifaa, wafanyakazi wa ulinzi wa kitaifa na fomu zingine za jinsi unavyopigana. Na thubutu kutumia ulinganisho huu. Hayo sio maneno ya juu tu, unapigana kama mashujaa wa vita vya 1812, ulimwengu wa kwanza, vita kuu ya uzalendo. Mkuu huyo wa Urusi alisema wote wanatimiza wajibu wao wa mapigano kwa ushujaa, wakihatarisha maisha yao bila kuacha juhudi yoyote, na ikiwa ni lazima wanajiweka katika hatari ili kulinda wenzao. Rais wa Urusi pia alitoa neno maalum la shukrani kwa madaktari wa kijeshi ambao kwa ujasiri wanawaokoa wanajeshi huku wakihatarisha maisha yao wenyewe. Pia aliwashukuru wahandisi wa kijeshi na raia kwa kuunda ngome na miundombinu muhimu katika eneo la operation maalum na kwa msaada wao katika kurejesha vifaa vya kiraia kwenye maeneo yaliyokombolewa. Lakini alitoa wito. Anasema kwamba ni muhimu sana kuboresha mifumo ya ulinzi wa rasilimali za kawaida na habari za Urusi na Belarus. Anasema kuboresha mifumo ya ulinzi wa rasilimali za habari ni muhimu sana leo. Hiyo ni kauli ya katibu wa jimbo la Muungano Dmitry Mezentsev. Mezentsev anasema kwamba rasimu ya amri ya Baraza Kuu la Jimbo juu ya usalama wa mtandao wa jimbo la Muungano ilitumwa kwa Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin siku kadhaa zilizopita. Pia alisema kuwa atawauliza viongozi wa Urusi na Belarus kuidhinisha hati hii katika mkutano unaotarajiwa kufanyika mapema mwaka ujao. Mbali na hayo, Wizara ya Mambo ya Nje itapendekeza mafunzo ya wafanyakazi wa usalama wa mtandao kupangwa, na hakuna tahadhari ya kutosha inayotolewa kwa programu katika nyanja ya IT, aliongeza. Lakini Urusi ina kiasi fulani cha usalama katika uwanja wa kijeshi. Rais PUTIN anasema hali ya majeshi yetu pamoja na ukweli kwamba tuna silaha na vifaa vya hali ya juu ambavyo nchi zingine hazina, inaunda kiwango fulani cha usalama ambacho tunacho. Kulingana na Rais PUTIN, Urusi inafahamu faida zake haswa katika suala la utatu wa nyuklia, na tunajua haya yote tunayo na yote yako katika hali sahihi. Tunaweza pia kuona kile tunachokihitaji kufanya ili kuboresha vikosi vya kijeshi, ikiwa ni pamoja na askari wa ardhini, mapigano, njia za mawasiliano na mambo mengine. Vile vile, PUTIN anasisitiza kwamba bado anawaona watu wa Ukraine kama taifa la kindugu. Anasema hivi, hatuna cha kukemewa. Anasema hivi kwa kuwajibika siku zote.
Na unajua msimamo wangu, tukiwachukulia watu wa Ukraine kuwa taifa la kindugu, bado nadhani hivyo. Kiongozi huyo wa Urusi alisema kuwa Moscow imekuwa ikijaribu kwa miaka mingi kujenga uhusiano na Kiev chini ya hali mpya ya kijiografia. Tulifanya kila kitu ili kujenga sio tu jirani mwema, lakini uhusiano wa kindugu chini ya hali mpya. Tumekuwa tukitoa mikopo na kusambaza rasilimali za nishati karibu bila malipo kwa miaka, lakini hapana, hakuna kitu kilichofanya kazi. Alikariri kuwa Ukraine ilipoondoka kwenye Umoja wa Kisovieti, tangazo lake la uhuru lilitangaza kuwa lilikuwa taifa lisiloegemea upande wowote. Nadhani viongozi wa Urusi wakati huo pia walikuwa na mawazo hayo. Nina hakika kwamba ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla inawezekana kuelewa uongozi wa wakati huo. Chini ya hali ya wakati huo labda hakuona vitisho vyovyote, taifa lisiloegemea upande wowote, watu wa kindugu, tamaduni mmoja, maadili ya kiroho na maadili yaliyoshirikiwa na historia ya pamoja. Hawakuona vitisho vyovyote, lakini hapana, adui alikuwa akifanya kazi kwa bidii sana na mikopo kwa ufanisi. Rais wa Urusi alikubali. Alisema hayo Putin na aliongeza hatua za Urusi katika kujenga uhusiano mzuri na Ukraine hazikuweza kutekelezwa. Lakini Urusi haitarudia makosa ya siku za nyuma wakati uchumi ulipoharibiwa kwa maslahi ya ulinzi. Putin anasema hatutarudia makosa zamani tulipoharibu uchumi wetu kwa maslahi ya kuimarisha uwezo wa ulinzi pale ulipohitajika na pale ambapo haukuhitajika. Hatutashughulika na jeshi la nchi na uchumi wa kijeshi. Ujeshi hauhitajiki kimsingi kwa sababu kiwango cha maendeleo kilichopatikana leo, muundo wa kiuchumi hauhitaji. Kiongozi huyo wa Urusi alisema, hatuhitaji na hatuendi na hatutafanya kitu cha juu zaidi kwa madhara ya nchi, kwa madhara ya watu wetu wa uchumi na nyanja ya kijamii. Wakati Putin akizungumza hayo, ni kwambia huko Marekani, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili siku ya Jumatano. Mwandishi wa NBC Peter Alexander anasema kwenye Twitter, na picha pia zinaonekana. Anasema katika chapisho kwamba Zelensky ametua Amerika akimnukuu afisa wa Ukraine ambaye hajatambuliwa. Maafisa wa Marekani hapo awali walithibitisha kuwa rais wa Ukraine siku za Jumatano atakutana na rais wa Marekani Joe Biden na kuzungumza kwenye kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili ya bunge la Marekani. Hii ni mara pili kwa Zelensky kusafiri hadi Marekani tangu awe rais na mara ya kwanza tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, ikulu ya Urusi Kremlin imeonya kuwa ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Marekani itasababisha tu kuongezeka kwa migogoro na kwamba hii haitoleta matokeo mazuri kwa Ukraine. Wakati Marekani ikitaja kuwa itatoa mifumo ya ulinzi wa anga ambayo ni makombora ya Patriot kwa Ukraine, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ametahadharisha kuhusu harakati hizo. Peskov amebaini kuwa huenda kwa sasa Zelensky hatakuwa tena na nia ya kuanzisha mazungumzo ya amani na Urusi baada ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.